Sasa kuna mambo ambayo mimi yamenichoma, sio kuniuma, yamenichoma, ndio kilichonishawishi nigombee udiwani. Na sio mimi peke yangu, na CCM wenyewe amewachoma, wakamwambia Mwalimu Mwemvua, tunakutuma safari hii uchukue udiwani kata ya Ndagoni, sisi wenyewe CCM tutakupa kula zote. Hapa CCM hawapo, lakini wameshaniahidi CCM watanipa kula tena zote. Sasa kwa nini nigombee udiwani kata ya Ndagoni? Kuna mambo ambayo yamenichoma, nitayaeleza. Hii ni kutokana na ilani ya uchaguzi ya chama cha ACT Wazalendo. Nitazungumzia ilani hiyo kwa mambo machache tu, mengine atakuja kumalizia mtarajiwa mbunge wetu ambaye tunasema lazima aingie bungeni safari hii. Mambo ambayo yamenisukuma kugombea ubunge udiwani ni yafuatayo. Kuna changamoto ya miundombinu kata ya Ndagoni. Tuiangalie kwanza barabara ya Chunguruma. Tumefanya utafiti, Tumbuju ni namba moja ya kuchangia ushuru wa halmashauri. Kwa mwezi inachangia zaidi ya shilingi milioni 100. Sasa zaidi ya shilingi milioni 100, barabara yetu ndio ile. Sasa muulize diwani aliyepita, yeye kaingia halmashauri, kamuuliza mkurugenzi, wewe kule Tumbuju unachukua pesa, mbona haitumiki Tumbuju? Sehemu ambayo inachangia pato kubwa la Mafia na ndiyo ya kwanza kuchangia halmashauri, unasemaje? Sasa madiwani wanasema chukua chako mapema. Hiyo ndio sera ya CCM. Maanake ile CCM chukua chako mapema.
Au chama cha mauaji.
Sasa ukienda kule unazibwa mdomo. Atakayesema kule nani? Ni diwani wa chama cha ACT Wazalendo. Mimi simuogopi mtu, namuogopa Mungu. Sasa historia yangu kwa ufupi, mimi ni mwalimu. Nimepitia ualimu, nimepitia ualimu mkuu, nikawa mratibu. Sasa hivi wanaita maafisa elimu kata. Nikilitaka la kwangu lazima liwe.
Asante. Shaenda halmashauri baba.
Sasa hapa Tumbuju hapa nimekwenda Tumbuju, nimefanya upembuzi yakinifu wanasema, nikaona kule vitoto vingi vinazagaa zagaa, vinaambiwa vije kusoma Chunguruma, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kama mwalimu nikamwambia hapa, mimi mkinichagua kuwa diwani ninaleta shule shikizi Tumbuju Pwani, kitu ambacho naweza kukifanya sehemu yoyote. Watu wanajua historia, lakini chagueni mtu ambaye ana historia. Sasa wenzangu wanaogombea huko hawana historia, hata kupata mwenyekiti wa kitongoji hajapata. Leo anakwambia nataka kuwa diwani, utakafanya nini?
Hakuna.
Aingie akilini. Hilo la kwanza. Miundombinu ya barabara lazima nitaisimamia, aidha tutagombana ushuru ukatwe uingie huku huku katani tuutumie wenyewe. Pili, afya. Hii hospitali iko Chunguruma, lakini angalia idadi ya watu walikuweko Tumbuju. Basi nitapigana vita japo tupate ile mobile dispensary inayotembea kwa idadi ya siku, ili watu wa Tumbuju wapate huduma nao za hospitali. Ikiwa kwa wiki mara tatu, basi gari itakwenda na madawa, wagonjwa watatibiwa pale. Nimefanya utafiti, kumbe hapa tunaweza tukafanya vitu vingi. Hapa kuna kisiwa mnaita kisiwa Popo, ni muhimu kwa utalii. Tutapata mtu ambaye ataongoza watalii kuwapeleka pale, ni ajira tayari.
Madiwani waliopita hawana macho, kwa sababu vitu vile vipo ndani ya kata ya Ndagoni, lakini wao turumba turumba. Hivi sasa ninabebwa. Hiyo mtu anayebebwa anaweza kuwa kiongozi?
Hawezi.
Sasa hali iko hivyo. Hilo la uchumi nitalisimamia kwa hali na mali. Kuna wenzetu pale Tumbuju Pwani wanavua na siku hizi wanavua na nini? Mtumbwi. Mtumbwi kweli unaweza kwenda baharini ukapata kitu, manake hata ukimvuta samaki mkubwa wenyewe maisha yako yako hatarini, unadinga dinga. Sasa nimeangalia hali ya uvuvi kiuchumi kwamba nitafanya mpango, lazima tupate boti kama wenzetu wanakodishwa au wanakopeshwa. Kwa nini sisi tumekosa nini? Tatizo ufinyu wa watu wanaokwenda kule, hawajui kitu gani cha kusimamia. Wao wakifika kule, manake diwani ndio anayemwajiri mkurugenzi. Sasa kinyume chake, yeye diwani anakwenda kule kwa sababu katoka katika chama cha chukua chako mapema, yeye ndio anaajiriwa na mkurugenzi, anamwambia we, mimi nimekuajiri, halafu we unaweza kunikemea. Kwa hiyo madiwani wetu wakifika kule wamezibwa midomo. Sisi wa ACT Wazalendo hatutokubali hayo. Nipeni kula miaka 5 hii ya kwanza tu, halafu miaka 5 inayokuja mimi nitasema napumzika, mtakuja kunibeba wenyewe, chukua tena fomu. Ninyi mtakuja kunibeba msema chukua tena fomu. Na uwezo huo. Nilikotokea nilikuwa mratibu wa elimu kata. Watu wa Jojo walikuwa wana shida ya shule sana. Wakanambia, mratibu, sisi watoto wetu wanapata tabu, sasa mnafanyaje? Nikamwambia hapana, mtapata shule. Nilisimama kidete kwanza, nikawakusanya watoto wote wanaokuja Banja, nikamwambia nyinyi hapana, mtasoma hapa. Mwalimu utampata wapi? Mimi si mratibu. Siku hizo wanaita afisa elimu kata. Sasa afisa elimu utakosa mwalimu? Haiwezekani. Nikamwambia nitampata. Nikachukua mwalimu nikamweka katika ofisi ya kijiji, wakaanza kusoma watoto. Akija huyo afisa elimu wa wilaya anasema kumbe kuna watoto wengi namna hii. Na wengine wanasema mbegu ikiwa kidogo changanya na mchanga. Na wengine nikawachukua vimo vyao vifupi kachanganya, tukapata shule Jojo. Kule kwa wakwe zangu Mlali kule kulikuwa hakuna shule, watu wanajua wengi ni wasomesha. Haya, nikafanya mpango kule tukapata shule. Kwa nini nishindwe hivi sasa? Siwezi kushindwa kwa sababu mbinu zote za kupata shule nazo mimi. Kwa hiyo kikubwa, naomba kura zenu msizipoteze kupeleka kwenye Chama cha Mapinduzi. Hawawezi kusema wanataka kwenda halmashauri kujionyesha kwamba wao madiwani, kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tumekuchagua, tumekupeleka halmashauri ututetee, na ututetee kwa hali na mali. Sasa ukienda kule wewe unasema mkurugenzi kasema hivi. Wewe mkurugenzi nani kwako? Mkurugenzi sio mtu kwako. Wewe kazana upiganie haki za wananchi wako wa Ndagoni. Hilo mimi nitalisimamia. Na cha mwisho niseme kwamba ukitaka kumchagua mtu angalia historia yake, ana historia gani? Mimi nishawaambia historia yangu mwalimu mwenzangu, je ujue. Halafu kwa nini nasema kwa nini nigombea udiwani? Nagombea udiwani kwa sababu nina uwezo. Nagombea diwani kwa sababu nina uwezo wa kuwa diwani. Naona mbali, nimeona mengi, nishafanya mengi na ninataka kufanya mengi zaidi ili watu wa kata ya Ndagoni wanifahamu. Ndagoni nimefundisha kwa muda mfupi sana pale Kilindoni. 77 ile wakaniambia 78, 87, 88 wakaniambia wewe basi nenda kasome. Kaondoka miaka miwili, nikirudi ambia nenda tena kasome. Hivyo hivyo basi maisha yangu yalikuwa huko huko shule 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 mpaka namaliza. Sasa jamani, nachokuombeni, Naomba ridhaa yenu ya mimi kuwa diwani wa kata ya Ndagoni. Usipepese macho, karatasi nimeshakuleteeni. Namba moja tu pale. Wewe si una haraka ya kwenda kuvua? Nenda wahi kituoni kapige kura namba moja. Mimi sina, wewe namba moja tu pale, tia tiki yako. Hata ukinitia usoni pale mimi tayari. Ukitia kwenye chama pale namba moja, namba moja, hakuna namba nyingine. Mimi niko wa kwanza kabisa. Huyu ndiye Mwalimu Mwemvua na ndio diwani wetu wa kata ya Ndagoni mwaka huu. Asije mtu kukudanganyeni, oh, mimi niko na huyu nitakufanyeni mengi. Kadanganya mengi. Mambo kule wanaosomesha kule Kidawandui wanajua kuna rimu za watoto zimedanganywa kule, rimu hata ya dawa hakupelekwa. Alafu hivi sasa nasikia anasema atalipia kambi. Kitu cha kambi sisi hatukitaki. Mimi nimefundisha miaka 38 na miezi 5, sikuweka kambi hata siku moja, na watoto walikuwa wanafaulu, wanakwenda sekondari, wanakwenda kila mahali. Leo kambi, mwarobaini kasema hapa, mtoto hakufundishika miaka 4, leo utamfundisha miezi 2 au 3. Sasa alafu kuna watu wanauza vyao kwa kulipia kambi. Hilo litakuwa kwangu mimi halipatikani. Walimu wapo na nawaambia wasikie kwamba nikiingia madarakani kambi hakuna.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo huwezi mtu kachuma mali yake miaka 2 3, leo anauza ng'ombe eti anakwenda kulipia kambi. Hata shule ya msingi kambi. Shule ya msingi kambi. Darasa 7. Mtihani
Edi darasa saba na ikambi.
kambi imetoka wapi jamani?
Jayo zaisikieni.
Sasa kuna mipango ambayo inafanywa, ninyi wenzetu waliopita hawayaoni, sisi tunayaona, na ndio maana tunaomba hii ridhaa yenu tuyakemee hayo.
Miradi yo.
Hakutakuwa na kambi, hakutakuwa na kudhulumiana, tutafanyia maboresho ya kila kitu: njia, afya na elimu. Mambo ya kiuchumi tumeshasema, nimegundua hapa kisiwa Popo mambo ya utalii. Sasa tukipata tayari pale, basi tunatafuta tour guides. Kidogo nafikiri kuongoza utalii, ukijua kidogo usema tu Kiingereza kile cha kuombea maji, basi unakwenda naye utazoea tu. Basi hiyo hiyo. Kwa hiyo jamani, mimi naomba kura zenu, watu wote wa Tumbuju, naomba kura zenu tarehe 29. Usiwe na haja tena ya kuangalia sehemu nyingine, sema kwamba mimi wa kwangu Mwalimu Mwemvua namba 1. Tia tiki, tia tiki kwa mheshimiwa mbunge namba 1. Kwa hiyo wewe tena usipate tabu, kimbia tena, ukimbie mbio ili huku nyuma wasikuulize tena. Tafadhalini sana na waombeni, niko chini ya miguu yenu kwamba ili tulete maendeleo lazima tufanye mabadiliko. Bila mabadiliko maendeleo hakuna. Tutakuja kudanganywa kila siku, kila siku. Mie nichague mimi, nitakupa shilingi 2, nichague mimi, hivyo hivyo, uongo tu, siku zinakwenda. Imekuwa kama mtoto wa kuku, utanyonya kesho, kesho anakuwa, utanyonya kesho, ukisituka kakua, au kapita mwewe kamchukua, au kapita baki panga kachukua. Lakini nimalizie kusema watu wa zamani wasemaje? Kwa kawaida kuna ugonjwa kuna ugonjwa unaitwa jongo. Usipovunja unafanyaje? Sasa hali ngumu sana. Kwa hiyo kama kuna mtu ukiniuliza swali mimi nitapata kuendeleza. Kama